Leo AzamFC wanajitupa dimbani katika uwanja ule ule wa Levy Mwanawasa nchini Zambia, ambapo leo wanacheza na Zesco ya nchini Zambia, ambapo itakuwa ni mechi yao ya tatu toka watue katika nchi ya Zambia, ambapo katika mechi hizo wanajiwinda katika kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara, shirikisho la Azam na kombe la shirikisho la Afrika, ambapo Azam wao watakuwa na mechi hizo za kimataifa. Lakini hii ni mechi ya tatu mfululizo ambayo wanaenda kucheza tena hawa waoka wa mikate wa Azam, matajiri wa Chamazi kule, ambapo leo tena mechi hii ya kirafiki ya Zesco wanacheza ili mradi tu kujiweka sawa katika maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na leo hapa ameweza kutangaza kikosi chao ambacho kitachoanza dhidi ya ZescoUnited ya nchini Zambia. Kikosi chao kiko hivi: Mathias Kigonya namba 1, namba 2 ni Abdul Omar, 3 ni Bruce Kangwa, 4 ni Daniel Amo, 5 ni Ivan Mabala, 6 ni Sospita Bajana, 8 ni 7 ni Ismail Aziz, 8 ni Paul Katema, 9 ni Idris Mbombo, mchezaji mpya, na 9, 10 ni Frank Domayo, 11 ni Charles Zulu. Na wachezaji wa akiba yuko Zuberi, yuko Dada, yuko Sebo, yuko Tipisie, yuko Tigere, yuko Kola na Salula. Hicho ndicho kikosi ambacho kitachoanza siku ya leo dhidi ya Zesco muda mchache kuanzia muda huu. Hapo wanafanya mazoezi au homework ya kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo hii ni mechi ya tatu. Mechi ya kwanza waliweza kupoteza kwa idadi ya goli 4-0, na mechi ya dhidi ya Aro ya nchini Zambia pia. Na mechi ya pili hii walicheza na Kabwe Warriors, ambapo ya Azam waliweza kushinda kwa goli 1-0. Kwa hiyo na mechi hii ni ya tatu ya kimataifa ya kuweza kujiandaa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kushauri tu nitakuletea kila update itakayotokea katika mchezo huu wa Azam na Zesco, ambapo tutakuletea kila tukio lolote na matokeo yake katika mchezo huu wa Azam na ZescoUnited. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.